Mbali na nyumbani, nikiwa ugenini nikitafuta maisha. Machozi mengi yamefichwa nyuma ya tabasamu, lakini Mungu amenishika mkono mpaka leo. Niliondoka nyumbani siku ile kwa matumaini, nikawaaga wazazi, ndugu na marafiki. Moyo ulikuwa mzito, lakini ndoto zilinisukuma kutafuta maisha mbali na nchi yangu. Ndege iliporuka nikabaki na kumbukumbu, sauti za nyumbani zikawa mbali masikioni. Kila usiku nilitamani kusikia sauti zao, lakini umbali ulikuwa ukiongea kwa ukimya. Si rahisi kuishi mbali na familia, si rahisi kulala bila kuona nyuso zao, lakini kwa neema ya Mungu tumeendelea. Kila siku ni ushindi mpya.
Siku moja nitarudi nikiwa na ushuhuda wa yale niliyopitia. Ugenini si rahisi, machozi mengi yamefichika, lakini Mungu ametulinda mpaka leo.
Nitarudi nyumbani nikiwa salama mikononi mwake, kwa maana hakuna safari isiyo na mwisho.
Kwa wote walioko mbali na familia zao,
Msikate tamaa,
Mungu yupo pamoja nanyi.
Arabuni maisha si rahisi kama wengi hudhani. Kuna kazi ngumu na usingizi mchache. Wengine tunalia kimya usiku wa manane, tukikumbuka nyumbani na wale tuliowacha. Sikukuu hupita bila familia pembeni, sauti za watoto zinasikika kwenye simu tu. Machozi huanguka bila mtu kuyaona, lakini moyo unasema endelea mbele. Wengine wamevumilia maneno ya kuumiza, wengine wamepitia changamoto zisizoelezeka, lakini nguvu zetu hutoka kwa Mungu aliyetuongoza hadi leo. Tuliondoka kutafuta kesho iliyo bora kwa ajili ya familia zetu nyumbani. Ingawa safari ni ngumu na ndefu, tutafika kwa neema ya Mungu.
Nitarudi nyumbani, siku moja nitarudi, nikiwa na ushuhuda wa yale niliyopitia. Ugenini si rahisi, machozi mengi yamefichika, lakini Mungu ametulinda mpaka leo.
Nitarudi nyumbani nikiwa salama mikononi mwake, kwa maana hakuna safari isiyo na mwisho.
Kwa wote walioko mbali na familia zao,
Msikate tamaa,
Mungu yupo pamoja nanyi.
Kwa dada zetu na kaka zetu walioko ughaibuni, endeleeni kuwa na hekima na kufanya kazi kwa bidii. Msisahau kwa nini mliondoka nyumbani, lakini pia msimsahau Mungu wa mbinguni. Fanyeni kazi kwa akili, si kwa nguvu pekee.
Machozi yametutawala, mioyo yetu imejaa huzuni. Mabinti wetu mmeondoka ghafla, mkatuacha katika simanzi. Tulicheka nanyi jana tu, tulitembea nanyi katika imani, lakini leo sauti zenu zimetulia, mmekwenda mbali machoni petu.
Kiitikio: kwaheri mabinti wa utumishi, kwaheri watoto wa thamani. Ingawa mioyo yetu imevunjika, tutawakumbuka milele.
Pumzikeni salama mikononi mwa Bwana ambaye huwapokea waliochoka. Kilio chetu kimefika mbinguni, lakini tumaini letu liko kwa Mungu.
Ubeti watu.
Wazazi wanalia kwa uchungu, ndugu na marafiki wamejeruhiwa, taifa lote limeguswa na huzuni kwa msiba huu wa kusikitisha. Maswali mengi mioyoni mwetu, lakini majibu yapo kwa Mungu. Yeye ndiye mfariji wa waliojeruhiwa na tegemeo la waliovunjika moyo.
Kiitikio: kwaheri kwa mabinti wa utumishi,
wa utumishi,
kwaheri watoto wa thamani.
Ingawa mioyo
Ingawa mioyo yetu imevunjika, tutawakumbuka milele.
Pumzikeni salama mikononi mwa Bwana ambaye huwapokea waliochoka. Kilio chetu kimefika mbinguni, lakini tumaini letu liko kwa Mungu.
Daraja.
E Bwana, uwatie nguvu wazazi, uwafute machozi ya wanaolia, uwape amani wale waliobaki, na uponye mioyo iliyovunjika. Ingawa njia ni ngumu leo, neema yako itatuinua tena. Tutashikilia tumaini la milele mpaka siku tutakapokutana tena. Mwisho.
Laleni salama mabinti wapendwa.
Ah, safari yenu imefika mwisho.
Tutabaki na kumbukumbu zenu
mpaka tukutane tena mbele za Mungu.
Kwaheri mabinti wa utumishi,
Wa utumishi,
kwaheri kwa sasa tu, maana katika Kristo kuna tumaini la kukutana tena milele.
Machozi yametutawala, mioyo yetu imejaa huzuni. Mabinti wetu mmeondoka ghafla, mkatuacha katika simanzi. Tulicheka nanyi jana tu, tulitembea nanyi katika imani, lakini leo sauti zenu zimetulia, mmekwenda mbali machoni petu.
Kiitikio: kwaheri mabinti wa utumishi, kwaheri watoto wa thamani. Ingawa mioyo yetu imevunjika, tutawakumbuka milele.
Pumzikeni salama mikononi mwa Bwana ambaye huwapokea waliochoka. Kilio chetu kimefika mbinguni, lakini tumaini letu liko kwa Mungu.
Ubeti watu
Wazazi wanalia kwa uchungu, ndugu na marafiki wamejeruhiwa, taifa lote limeguswa na huzuni kwa msiba huu wa kusikitisha. Maswali mengi mioyoni mwetu, lakini majibu yapo kwa Mungu. Yeye ndiye mfariji wa waliojeruhiwa na tegemeo la waliovunjika moyo.
Kiitikio: kwaheri kwa mabinti wa utumishi,
Wa utumishi,
kwaheri watoto wa thamani.
Ingawa mioyo
Ingawa mioyo yetu imevunjika, tutawakumbuka milele.
Pumzikeni salama mikononi mwa Bwana ambaye huwapokea waliochoka. Kilio chetu kimefika mbinguni, lakini tumaini letu liko kwa Mungu.
Daraja.
E Bwana, uwatie nguvu wazazi, uwafute machozi ya wanaolia, uwape amani wale waliobaki, na uponye mioyo iliyovunjika. Ingawa njia ni ngumu leo, neema yako itatuinua tena. Tutashikilia tumaini la milele mpaka siku tutakapokutana tena. Mwisho.
Laleni salama mabinti wapendwa,
Ah, safari yenu imefika mwisho.
Tutabaki na kumbukumbu zenu
mpaka tukutane tena mbele za Mungu.
Kwaheri mabinti wa utumishi,
Wa utumishi,
kwaheri kwa sasa tu, maana katika Kristo kuna tumaini la kukutana tena milele.
Machozi yametutawala, mioyo yetu imejaa huzuni. Mabinti wetu meondoka ghafla, mkatuacha katika simanzi. Tulicheka nanyi jana tu, tulitembea nanyi katika imani, lakini leo sauti zenu zimetulia, mmekwenda mbali machoni petu.
Kiitikio: kwaheri mabinti wa utumishi, kwaheri watoto wa thamani. Ingawa mioyo yetu imevunjika, tutawakumbuka milele.
Pumzikeni salama mikononi mwa Bwana ambaye huwapokea waliochoka. Kilio chetu kimefika mbinguni, lakini tumaini letu liko kwa Mungu.
Ubeti watu
Wazazi wanalia kwa uchungu.